Inaswaliwa saa sita. Saa sita Baada ya zawali inaitwa hiyo, baada ya kupinduka jua. Sita, unaweza ukaipiga sita kamili, sita na dakika 5, sita na dakika 10, sita na robo, unaipiga. Je, watu wanaijua hii sunna? Wapo wanaijua? Je, wengi wao wanaijua kwamba kuna sunna inaitwa akiba zawali au baada zawali inaswaliwa saa sita? Na Mtume kaisisitiza akasema ni katika vitu vinavyovuta imani. Ukiacha zile rakaa sita alizosema Mtume, man salla ba'da al-maghribi sita rakaati ghufirat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Mtu atakayeswali baada ya magharibi rakaa sita, mathna mathna, kaswali rakaa mbili, akaswali rakaa mbili, akaswali rakaa mbili, sita, madhambi yake yatasamehewa na Mungu. Yale madhambi hata kama yatakuwa mithla zabadil bahr, hata kama yatakuwa povu la baharini. Povu la baharini halikauki, kila sekunde linakuja jengine. Maana yake hata wewe ukiwa unafanya dhambi kila sekunde, sio kila dakika. Hata wewe ukiwa unafanya dhambi kila sekunde, kama povu kila sekunde, au unaweza ukasema chini ya sekunde, povu linabadilika linakuja jengine. Dhambi zako zitasamehewa kwa kudumu na hizi rakaa sita. Man salla ba'da al-maghribi sita rakaat, madhambi yake yatasamehewa hata kama akiwa anafanya dhambi. Yale madhambi hata kama akiwa mfano wa povu la baharini. Fanya dhambi, fanya dhambi, hizi rakaa sita zinakubeba wewe. Hapo huna istighfar, hujafanya istighfar, rakaa sita tu, sita zimeshindikana, swali nne. Almasuru la yasqutu bilmaisur, ndio kaida ya fiqh inasema, jambo zito uliwezi, fanya unavyoweza. Nne huziwezi au nne siziwezi, swali mbili, lakini tusiache moja kwa moja rakaa sita baada ya magharibi. Wengine inawezekana wanazijua hawaziswali, na inawezekana wengine hawajui kabisa. Je, ataijua hiyo saa sita akiba zawal? Ataijulia wapi? Baada ya kupinduka jua, inaitwa akiba zawal. Na Mtume kaisisitiza kama alivyosisitiza hii rakaa sita baada ya magharibi, akasema vile vile hii akiba zawal. Mama Aisha anasema katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi, kana sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an ba'da an tazula shamsu. Kana sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an ba'da an tazula shamsu. Wa kana yaqulu innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samai fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salihun. Ndio hiyo swala yenyewe. Maana hadithi Mama Aisha anasema Mtume alikuwa akiswali baada ya kupinduka jua, ndio hiyo saa sita hiyo inakwenda na dakika 5 na dakika 10, alikuwa akiswali rakaa nne, arba'an baada an tazula shams. Tulivyomuuliza akasemaje? Hizi rakaa ninaziswali kwa sababu muda huu ninaoswali milango ya mbingu ile ya peponi ile inafunguliwa, tuftahu fiha abwabu samai, inafunguliwa milango ya mbinguni. Maana yake anayetaka kujikurubisha, anayetaka donge nono, anayetaka ofa, anayetaka kukirimiwa, karibu. Kama wewe unapoenda nyumbani kwa mtu alafu unagonga mlango anakufungulia, maana yake ingia. Na hii ni kinaya, fumbo. Maana yake ule ni muda ambao kwamba wewe kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Nenda, unaanza vipi? Unaanza na kuingia sokoni, 200, 300, 400, 500. Mwingine anaanza na kuita lakini muda ule maana yake Mtume anatuhimiza basi angalau muda huu kimbilia msikitini. Haupo msikitini, nyumbani kwako swali raka mbili. Una uwezo, umefurahi, una furaha. Maana watu wengine ibada zao mpaka wawe na furaha, timu yake imeshinda ndo ana furaha ya kufanya ibada. Magonjwa, maradhi yaliyotujaa katika nyoyo zetu, timu yake ikifungwa wala hana hata nguvu ya kufanya ibada. Basi hiyo siku ambayo una nguvu ya kufanya ibada, swali raka nne. Mtume akasema muda huu milango ya mbinguni inafunguliwa, ndio maana naswali, napenda nikiswali. Kwa nini? Wakati ule milango inafunguliwa na mimi matendo yangu yanayopanda yawe matendo mema. Riwaya nyingine akasemaje? Rakibu rakibu baada zawal, Raqibu ba'da zawal fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafiratin. Riwaya nyingine, swalini rakaa mbili au rakaa nne baada ya kupinduka jua, ndio hiyo saa 6 dakika 5 au dakika 10. Ukiswali, angalia malipo yake. Ukiswali ile swala, wewe unakuwa na thawabu ya kila idadi ya asiyekuwa Muislamu. Yaani kila asiyekuwa Muislamu thawabu kwako. Kila asiyekuwa Muislamu, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, thawabu unazipata. Yaani mmoja, mbili, tatu, kila asiyekuwa Muislamu idadi yake thawabu unaipata wewe. Raqibu ba'da zawal fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafirat. Chungeni huu muda, alafu kimbilieni mkaswali. Swala gani tunaizungumza? Aqiba zawal. Wengine sio kuswali, hawaijui, labda wanaisikia labda dhuha, ishraqi, hizi wanazisikia dhuha, ishraqi, witri wanazisikia hizi, lakini ukimwambia unaijua swala inaitwa aqiba zawal, haijui. Katika vitu vinavuta imani, rakaa sita baada ya magharibi, au swali rakaa nne au swali rakaa mbili, hivyo hivyo, usalli sunnat al-maghrib ba'diyati rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar. Basi tena sio hivyo tu, utaandikiwa thawabu hizi na wewe utaandikiwa katika wale awabina, kwa sababu swala inayoswaliwa baada al-maghrib ndio salatul awabina. Swala inayoswaliwa baada al-maghrib ndio salatul awabina kwa mujibu wa baadhi ya maulama. Nini maana awabina? Ni swala ambayo kwamba ya wale ambao kwamba wanaotaka kuwa karibu na Mungu, wanarejea kwa Mungu, ndio awabina. Ili wewe uandikiwe uwe katika al-awabina, wanaotaka kuwa karibu na Mungu, wanaotaka kuwa na rehma za Mungu, mambo yao yakunjuke mapema, swali baada al-maghrib raka mbili. Awabina inaenda mpaka raka 20, imani inaongezeka. Pili, akiba zawali tuliyosema saa 6 swali imeshindikana, swali kabla al-asri raka 4 ili imani iongezeke. Kila jambo la kheri linakupelekea imani ikaongezeka. Haimaanishi hivi vitu tunaposema ni hasri kwamba hivi tu, tumeamua tuviseme kwa sababu tumeamua tugusie imani. Tunazungumzia na tuzungumzie vitu ambavyo kwamba imani yako inaongezeka kupitia imani, lakini kila kitu cha kheri ukikifanya imani inaongezeka. Udumu nacho tu basi. Muwadhaba, muthabara, mukabada, musabara, kudumu. Sio unaswali leo kesho umeacha, unaswali siku mbili baadaye unaacha, unaswali siku tatu unaacha. Hata wewe ukiwa unafanya biashara alafu ile biashara haufululizi kufanya biashara, umefanya biashara umekata, umekata, umefanya, hiyo faida utaipata. Na matendo mema vile vile, na ndio maana Mtume akataka tudumu nayo matendo mema. Dumuni na matendo mema hata kama akiwa machache. Kwa sababu gani? Wakana ahabu dini ilaihi ma dawama ilaihi sahibuhu alayhi, kilichopendezwa kwa Mwenyezi Mungu kitu kikifanya dumu nacho. Kwa nini? Inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Pale unapodumu na Mungu anakulipa thawabu. Ukikatisha matendo yako, mfano unaswali rakaa mbili baada ya magharibi ukakatisha, Mungu atakupa, akupa nini na wewe ufanye? Unaswali, unasoma suratul Kahfi kila Alhamisi sunna, au unasoma suratul Kahfi kila Ijumaa alafu ukakatisha, Mungu akupi, atakupa nini? Sasa Mungu anapenda kile kitu ukadumu nacho, ukadumu nacho, ukadumu nacho. Kila jambo la kheri linakufanya imani yako ikaongezeka. Rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-'asr, dua ya Mtume, Mungu amuonee huruma mtu ambaye kwamba ameswali rakaa 4 kabla al-'asr. Swali rakaa 4 kabla al-'asr, imani inaongezeka. Vitu vya sunna ni vitu ambavyo kwamba vya kuzidisha imani. Kinyume chake, wal billah, imani inashuka, imani inapungua. Pamoja na kwamba imani kila mtu anayo, hamna asiokuwa na imani, isipokuwa kuna imani ya uongo. Kuna imani ambayo kwamba ya uongo inaitwa imanul mudtarri. Imanul mudtarri, yani mtu akiwa na shida ndio ile wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum idha lahum makrun fi ayatina qul illahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Imani gani ya uongo? Huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki Wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha jaatha rihun asifun wajaahum almawju min kulli makanin wa dhannu annahum muhita bihim da'u Allah. Mtu yoyote akiwa na shida basi atamjua Mungu. Ile ni imani. Ndio maana Mungu akatoa mfano huu. Wakati ule Maka ilipotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya ndio ilikuwa sababu ya kuteremka. Miaka 7 kulikuwa kuna ukame, watu wakawa wanahangaika pale Maka. Makafiri wakamfuata Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, hem tuombee na Mungu atuondoshee ukame wa mvua. Akituondoshea na sisi vile vile akitupa neema, akatuletea mvua, mazao yakastawi, tukapata hiki na hiki na hiki, tukafanya biashara, na sisi tutarudi katika imani, tutamwabudu Mungu, tutamwamini Allah, tutaingia katika Uislamu. Imani gani? Imani ya kuzongwa, imani ya shida. Ana shida ndio maana amemkumbuka Mungu. Lakini baadaye Mtume akaombea, walipoombewa Mungu akaleta mvua, mazao yakakua, walirudi katika Uislamu.